Karibu sana katika ligi kuu taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Yupo nyumbani Sofapaka siku leo, anaalika wakatamiwa kutoka Narok kule Mara Sugar, au wanatamani kuweza kuwajua pia. Humphrey Mieno Ochieng nahodha huyu kwa upande wa Sofapaka amerudi kwenye kikosi, amekosa mechi za hapa na pale, ambaye mechi yao dhidi ya AFC Leopards alikosa tuta la penalti lile. Azam TV ndiyo inakuletea matangazo haya mubashara kabisa. Kikosi chake Ezekiel Akwana, mfumo wa 4-4-2, anapiga Diamond katika viungo vya kati. Pilato wa siku ya leo atakuwa ni Kevin Maina akisaidiwa na mwalimu Adam Juma, Boniface Karanja na John Sulwe. Kikosi cha mgeni wa siku ya leo chini ya uangalizi wa Benjamin Omukoba Ben Bella, mfumo wa 4-3-3. Kama haunijui wachana na ball, ni kauli yake Ezekiel Akwana, mwalimu huyu. Upande wa Mara Sugar, Benedict Wanjala. Pilato ni nzuri popote pale ulipo, asalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Kwa ndugu zetu Waislamu walioanza saumu siku ya leo, Ramadhan Karim, Ramadhan Mubarak, karibu sana Dandora. Christopher Raila ameikanyaga uzuri kwake Steve Otieno, lakini mwelekeo labda ndio ulibeta kidogo mpira ule, lakini alijitengeneza pia na kuipiga uzuri. Hakuwa katika lango lake Victor Ugo, na alikuwa tayari anautizama tu na macho. Jaco Ng'anya ameipoteza mali ile, wanao sasa Mara Sugar. Odaro Samuel, oh! Okwenda aliondoka na mali akamwangalia kuwa hayupo kwenye lango lake. Kwa mara nyingine hakuwa kwenye oh! Mekwenda ikala nguzo ile. Augo tayari alikuwa amekubali matokeo. Kwa mara nyingine hajapatikana kwenye lango lake. Inaubaga Steve Otieno anaipiga ndani uzuri uko. Ililetwa uzuri na Steve Maina, damu yake Robert Obaga akamwachia Steve Maina kuweza kuleta ndani Steve Otieno. No, Skip Kemoi anapoa Baron Ochieng, anamwekea Jack Ng'anya Okelo, megeresha kwanza Okelo Jack. Baron alimwekea uzuri Jack Ng'anya, ya kwanza akageresha, ya pili akaachia kitu, lakini Evans Omondi Ouma alikuwa makini kweli kweli. Fredrick Ngiela pembeni kwake Joseph A. Okwenda bila hukumu yoyote, alimwekea clamp ile, au lugha ya mtaani ni clutch ile. Hakupata mpira bali aliupata mguu wao. Familia nao pia zimefika. Mara Sugar Msikinye Jui amewatanguliza tayari. Jaco Ng'anya anairudisha ndani Kuloba. Oh! Alitaka Kuloba lakini alitaka zaidi Rogers Kipkemoi. Baron alimwekea Jaco Ng'anya Okelo akairudisha ndani, akaja Kuloba lakini Kipkemoi akataka kumaliza mwenyewe. Light ingeliingia ingelikuwa pia goli bora katika raundi hii ya 23, lakini ilikuwa ni iliwahi kupiga klabu ya Kibera Black Stars. Naletwa ndani huku, ametoka Evans Ouma, amegusa tu kidogo, ameondolewa ndefu. Derrick Mwanzi ya Bakala ameleta ndani, ameipata uzuri kabisa Evans Omondi Ouma, kutoka nyuma, letwa kona nzuri, akaipata Evans Ouma. Mtu wake ndio alimshika bwana, mtu wake mwenyewe lishika shoulder ile, lakini hapa alitoka akaikosa. Jaco Ng'anya ikamcheza, hakuitarajia katu, na wakasalimika. Mara Sugar kaondolewa na Noah Jagongo. Victor Augo hawakomit tu bure, wana move sa block, ameipoteza sasa. Steve Otieno anayo, ana muda wote Steve Otieno. Oh! Bado nafasi kwa Noah Jagongo nyepesi, Donato ameikata. Ambesa alikuwa na muda wote ule, sijui alikuwa anasubiria nini, kwa na muda wa kuweza kufanya maamuzi mazuri, lakini alibugi. Najaribu ku break na counter sasa, amepigiwa ndefu Edward Omondi, first touch yake nzuri, bado nayo Edward Omondi. Oh!
Yake Evans Omondi Ouma, labda angeinyanyua Edward Omondi, taka kuwa mkarimu. Tizama alivyopigwa ndefu kule. Cliff Otieno body check akenda chini ile, labda angeinyanyua, alipiga hafifu chini kwa chini. Christopher Ndonga Raila amegongana, amekwenda chini. Soma yupo chini, Edward Omondi Ondimo anaitwa uguzi kuja kuangalia, wote wawili sasa wapo chini. Chezea kichwa kile kilikuwa kifupi, alipokuwa anauchukua akagongana ya kwanza, lakini ya pili akaipata. Na dakika 43 bila bila. Jaco Ng'anya Okelo anaipambania pembeni, imetoka. Kevin Maina anasema ni kona. Alikuwa amekabwa na wachezaji wawili na akamgongesha tu Robert Obaga Maina. Ishara mkono moja na uchanja ndani uzuri. Kichwa! Yes, ni yule yule Edward Omondi Ondimo, kichwa kizuri kweli kweli. Vijana wa Sofapaka wameingia katikati ya miwa au shamba la miwa kule Narok County, wanatafuna miwa tu, mwendo ni wa nyaf nyaf nyaf, miwa inaliwa hiyo. Edward Omondi Ondimo ni shujaa katika mitaa ya Dandora. Mpira ulipigwa kofi uzuri ule na akaruka katikati ya mabeki. Evans Omondi Ouma ameruka tu akiangalia kule na kwenda kupiga somersault. Na Kevin Maina ameashiria kuwa kipindi cha kwanza kimetamatika. Panda Mara Sugar, lakini Sofapaka wako sawa. Karibu sana popote pale ulipo kwa kipindi cha pili cha mchezo siku ya leo. Sofapaka yupo nyumbani anamwalika Mara Sugar. Mechi ya raundi ya 23 hii. Sugar, Steve Otieno sasa. Steve jaribu kuipiga mwenyewe. Steve nisema hii si ya kupeana pasi mujarab. Alikati ndani na mguu wake wa kushoto, lakini pia alikuwa makini kabisa Victor Hugo kuhakikisha kwa mpira upo nje ya lango lake na sio vilivyo. Foul kwake Samuel Otieno Daro. Ni mzuri wa kuweza kuficha mali kila anapokuwa anashambulia kutoka pembeni. Baron Ochieng alipambana naye hata alipokuwa chini. Amekataa kuwa sio foul, lakini tayari Kevin Maina. Steve Otieno anaikata ndani, nafasi bado anaipambania ile, imekwenda ndani sasa. Yes, imerudi. Joseph Okwenda, Okwenda anasababisha na kusawazisha mambo hapa. Imeendelea kufunga tu, ililetwa ndani uzuri. Wa kwanza akaipambania, lakini reaction yake ndio ilikuwa bora katika wote. Alikuwa anajaribu kuondoa lakini haikwenda mbali. Alizibwa kabisa Victor Hugo, alikuwa hakuna uwezo wowote ule, angeliona mpira ulipokwenda, ameuchungulia tu naye pamoja na mabeki wake. Joseph Okwenda. Kadi ya njano imetoka, tackle nzito, lakini amenyanyuka haraka kweli kweli. Baron Ochieng. Noah Jagongo kwa amekwenda kuupiga mpira ule, lakini tackle yake ilikuwa late kabisa. Wayne Davin Otieno ameinyanyua. Edward Omondi Ondimo. Oh. Baron anamkanyagia Jack Ng'anya na Derek Mwanzi ya Bakala. Steve Otieno wamwangalie hizi kati na kuweza kupiga, huenda zikawaletea madhara Sofapaka wasipokuwa makini na kuweza kumweka salama Steve Otieno. Likati nzuri kaachia fataki ambazo bado anaendelea kujaribu Steve Otieno. Analitafuta sana lango la Sofapaka. Ati kwake Edward Omondi. Anapigwa mtu mtama, amekwenda chini, foul hapa. Waliutafuta sana Mara Sugar, wanachelewa kufika kwenye eneo la tukio. Tayari Edward Omondi ndimo alikuwa ametoa pass, Brian Ochieng akafika kuchelewa nani Tiano anaileta ndani, oh! Mekula mtambaa panya na kwenda kuondolewa pote lea pote. Ondoka wa kwanza uzuri, inapigwa pasi imefika kwa Edward Omondi. Oh, nafasi wamechelewa. Ilikuwa inapigwa pasi kwa Edward Omondi, alipokuwa anakwenda nje akakataa, lakini hakutarajia kabisa Bramwell Simiyu tamasha. Alikuwa amepiga dami nzuri chekele ikakaa kwake, lakini hapa Matthew Mwendwa Malisao alikuwa ameipiga mwisho kule, mtambaa panya ukawasalimu vijana wakatamiwa kutoka Narok kule. Analetwa ndani na Steve Otieno, ametoka huko ameukosa. Kilichofanyika mkondo wa kwanza ndicho kinafanyika tena katika mkondo huu wa pili. Mechi ya kwanza kati yao ilitoka sare ya 1-1 na hii leo inajirudia tena sare ya 1-1. Evans Ouma Omondi dhidi ya mwajiri wake wa zamani